Kama utakuwa umepita kwenye mitandao ya kijamii, story ambayo pia imekuwa ni kubwa hivi sasa ni pamoja na huyu OSTAZ Juma na Musoma kumsema Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini na Wasafi kwa ujumla. Sasa ukipita kwenye mitandao watu wengi wamechukulia serious kitu hii. Kwa nini huyu jamaa amekuwa akiwa attack sana hawa? Lakini pia tunafahamu hata hapo nyuma kidogo, miezi kadhaa tu imepita, huyu OSTAZ Juma na Musoma alitumia ukurasa wake wa Instagram kumsema vikali Zuchu. Tuliona kabisa hadi mama yake na Zuchu alikuja juu baada ya tukio hilo. Sasa hivi tena kaja kwa mara nyingine, na hii ikamgusa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Wacha nikusogezee video hiyo upate kusikia kile ambacho anakizungumza, then tutarudi hapa.
Haya bwana, wewe endelea na chitaki chitaki. Harmonize anaandika nyimbo za maana, Harmonize anaandika mashairi ya maana, anaimba sana, anaimba sana. Wewe sasa hivi umebaki chitaki chitaki, chitaki chitaki. Endelea na chitaki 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 yako, halafu Harmonize aimba. Yaani wewe sasa hivi unaimba chitaki chitaki, halafu mwenzio anaimba kurukutu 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 kurukutu, halafu wewe chitaki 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 kurukutu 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 kurukutu. Ndio nyimbo gani hizo? Yaani mwanamke na mwanaume mmekutana, chitaki chitaki kurukutu kurukutu. Acha Harmonize awaonyeshe sasa muziki unavyofanyika hapa. Harmonize ni mwanamuziki, Harmonize anajua kuimba, Harmonize anajua kuandika mashairi. Endelea chitaki chitaki. Chitaki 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 chitaki. Endelea na kuchitaki.
Bwana, huyo ndo OSTAZ Juma na Musoma, nadhani umemsikia vizuri. Amekuwa akiponda sana wimbo wa Diamond Platnumz Chitaki na kumsifia sana Harmonize ya kwamba hivi sasa anafanya vizuri zaidi, lakini kwa upande wa WCB hamna kitu, yani kwake yeye Harmonize ndo msanii namba moja. Hebu niachie comment yako hapo, utakometisha kinoma noma. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.